You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii Davido tangu mwanzo ilikuwa inafahamika kuwa ana watoto watatu ambao amewapata na wanawake tofauti tofauti ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Mtoto kwanza anaitwa Aurora Ahmed Adeleke, huyu alimpata na mrembo aitwaye Sophia Momodu, ndio baby mama wa kwanza, na mtoto huyu alizaliwa mwaka 2015. Mtoto wa pili pia ni wa kike anaitwa Hawa Adeleke ambaye alimpata Mei 19 mwaka 2017. Huyu alimpata na mrembo aitwaye Amanda. Mtoto wa tatu ni wa kiume ambaye alifariki mwaka 2022 anaitwa Ifeanyi ambaye alimpata mwaka 2019 na mke wa sasa aitwaye Chioma. Sasa kwa sasa taarifa ambazo zimechukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria inamhusisha baby mama wa kwanza wa msanii Davido aitwaye Sophia Momodu ambaye siku ya jana kwenye ukurasa wa Instagram alitangaza rasmi kuwa yupo kwenye mpango wa kubadili jina la mzazi, yani jina la baba kwenye jina la mtoto wao aitwaye Ahmed Adeleke, yani kulitoa jina la Davido Adeleke na kuliweka jina la baba yake, yani jina la baba mzazi wa Sophia, yani Momodu. Alithibitisha hili kwenye Insta story yake kipindi ambacho alikuwa akipiga story na mafans wake, ambapo kuna mtu alikuja akaandika Imasco Adeleke our favorite princess, yani kuwa mtoto wake ambaye alimpata na msanii Davido aitwaye Ahmed Adeleke ni mtoto pendwa kwa shabiki huyo. Sasa kwa chini Sophia akaja kuandika hivi: can't wait to change her last name. I still think Momodu is good as I am mom and dad, yani akimaanisha kuwa anafikiria ama yuko mbioni kulibadili jina kutoka kuitwa Ahmed Adeleke kuitwa Ahmed Momodu, na ni kutokana kuwa yeye ana play role kama baba pamoja na mama, yani upande wa malezi. So swala hili likazua gumzo, ambapo kuna mtu aitwa Grace akaja kuandika hivi: sio muda bloggers wata screenshot taarifa hii na wa Nigeria watakuwa attack pakubwa sana, na hii inatokana kuwa hawana uelewa wote kwa kitu ambacho wanakifanya kwa mtoto wako. Sasa Sophia Momodu hapo hapo kwenye Insta story yake akamjibu shabiki huko kuandika kwamba sijui ni kwa nini mtu yote ambaye anauelewa na akili zake timamu kwa hapa Nigeria atakuwa na neno baya la kunizungumzia dhidi yangu kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi nina majukumu yote kama mama na pia kama baba kwa mtoto wangu mimi mwenyewe. Sasa taarifa hii imeweza kuchukua nafasi pakubwa kwa sasa hapa nchini Nigeria, wengi wakiamini kuwa mpaka kufikia hatua Sophia baby mama msanii Davido kutaka kulibadili jina la mtoto ni jina la baba yake Adeleke ambalo ndilo jina la Davido. Hii ni kutokana kuwa imeelezwa msanii Davido ni kwa muda mrefu sana amekuwa jihusishe upande wa kutoa fedha za malezi kwa ajili ya mtoto wa huyo, na inadaiwa kuwa chanzo ni wivu ambao amekuwa nao msanii Davido kwa baby mamake huyo ambaye ameamua kumove on kwa kuwa kwenye mahusiano mengine, yani kuamua sasa kutokubaki single kwa muda mrefu kama ilivyokuwa tangu aachane na msanii huyo, hasa kutokuweka mahusiano yake hadharani, lakini kwa sasa kubainika kuwa yupo kwenye mahusiano. So hiki ni kitu ambacho kimeelezwa kuwa msanii Davido hajafurahishwa nacho, and that's why ni kama ameanza kujitenga kutokuwa na ukaribu na familia hii, yani baby mama yake pamoja na mtoto wake, na ndio maana Sophia amesema kuwa haoni sasa umuhimu wa mtoto wake kuitwa jina la baba ambaye hahusiki kwa lolote, and that's why anataka kumwita jina la baba yake Momodu. Hii imefuatia ikiwa tu ni wiki tatu zimepita. Papo hapo kwenye Insta story Sophia Momodu aliwahi kusema kuwa mwanaume kama baba wa familia kutokuhusika moja kwa moja kwa kutoa fedha za malezi kwa mtoto ni moja kati ya unyanyasaji kwa mwanamke ambao wanafanyiwa. So hii ilitengeneza sintofahamu ni nini ambacho anakimaanisha, lakini kuna baadhi ya watu walianza kuamini kuwa huenda hakuna ukaribu positive kati yake na msanii Davido, and hapo ni kama alimaanisha kuwa Davido hahusiki kwa kutoa fedha za malezi kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia hata ukaribu. Baada ya taarifa hiyo kuishia kwenye Insta story yake, msanii Davido alimjibu kijanja kwa kuachia screenshot akiwa anakula happy na kusindikiza na maneno asemayo kuwa hana muda wa kuruhusu vita kuweza kuchukua nafasi kwa sasa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kumhusisha msanii huyo na baby mama wake wa mtoto wa kwanza aitwaye Ahmed Adeleke. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo utapata GB za kutosha na kuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.